Mtazamaji, shukran kwa kuzidi kutegea makala ya Kapu la Spoti hapa kwenye runinga ya Metropol. Kumbuka hapa ndo shina la biashara na habari za michezo. Nishukuru vipi kwa kuzidi kutazama makala haya ya spoti, tuweze kukujuza yaliyojiri viwanjani. Mtazamaji, tayari mgeni wangu kama nilivyokujuza yuko mjengoni. Huyu namzungumzia Steven Ngala. Huyu ni mwandishi wa habari, vile vile ni mchanganuzi mdadisi wa masuala ya spoti. Nguli, hali iko vipi upande wako?
Hali yangu iko freshi kabisa.
Naam.
Nashukuru kuwa hapa siku ya leo.
Na debi ya mashemeji itakuwa inapigwa AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia katika fainali ya taji la ngao. Sijui unampigia upato nani kuweza kushamiri?
Nampigia upatu mwana Gor Mahia pale, atakuwa anaenda kutamba pamoja na yule kocha wake Mreno.
Naam. Naam.
Naam.
Lakini kidogo sijui mbona wakufunzi ambao wanatokea taifa la Kenya washamiri vizuri, maanake naona Gor Mahia pamoja na AFC Leopards pindi ambapo wanaleta wakufunzi kutoka mataifa ya kigeni wanashamiri.
Nafikiri kwamba kitu kimoja ni ufadhili ule wa zile timu, halikadhalika ni uwezo tu wa timu pale na ile ufadhili pia wa serikali pale.
Naam. Naam.
Nafikiri ni kitu ambacho kimechangia wakufunzi wa kigeni kuweza kushamiri hapa Kenya.
Ila kwa sasa tunaona kwamba kampuni za kamari zinapigwa vita vilivyo, manake bajeti inasomwa, naona asilimia 20 bana itakuwa inaweza kutozwa kutoka kwa kampuni hizo ambazo ndio wafadhili wakuu, manake unaona Gor Mahia pamoja na AFC Leopards wafadhili ni Betsafe.
Naam, na kwa mtazamo wangu nafikiria kwamba endapo ligi ya Kenya itakuwa inaimarika, itabidi serikali iweze kuweka ule ufadhili wa hali ya juu katika ile ligi ya FKF pale na kuwe na mfadhili mmoja wa hapa nchini, tuache kutegemea zile kampuni za kamari.
Naam. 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 Naam, kweli kabisa. Steven Ngala, tuachie hilo jungu mbali la fainali ya taji la ngao ambalo linafadhiliwa na kampuni ya kamari vile vile ya Betway. Tuzamie gumzo letu kuhusikia leo na ni kuhusiana na dimba la Euro ambalo liliweza kung'oa nanga hadi kufikia sasa. Umechukuliaje mechi za ufunguzi?
Mechi za ufunguzi zimekuwa zikichezwa, ya taifa la Italia lilicheza pale, na kwa hizo mechi ambazo zimechezwa tayari timu ya Ubelgiji imeonyeshana kwamba inalitaka ili taji kwa sana, na katika ile mechi ya juzi waliweza kupiga mtu mabao 3-0 pale.
Naam. Naam.
Nafikiri hadi kwa sasa ni taifa ambalo limeonyesha kwamba lina uwezo mkubwa na litakuwa linaenda hadi mwisho kulitoa ili kombe la Euro.
Naam, unapozungumzia taifa la Ubelgiji kuweza kushamiri katika dimba hili, linalonipunga sana ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao waliweza kutemwa katika vikosi tofauti tofauti, ila janga la Uviko 19, wengi wanasema corona, pia limeweza kuathiri na wakufunzi wamepania kuwa na takriban vikosi viwili ambapo kuwe na angalau ile nafasi iwapo mchezaji atapatikana na virusi vya corona, basi wawe na wachezaji wa akiba. Labda hili jambo huenda likaathiri baadhi ya vilabu ambavyo havina vikosi ambavyo ni thabiti zaidi.
Naam, litakuwa linaathiri vilabu vingine pale. Ukiangalia timu ya taifa la Hispania, tayari yule beki Sergio Roberto aliweza kupatikana na virusi vya corona.
Naam. Naam.
Ikabidi wachezaji wa chini umri wa miaka 21 waweze kucheza ile mechi ya kirafiki.
Naam.
Hadi kwa sasa alikuwa kipa nambari 1 wa timu ya Chelsea Kepa Arrizabalaga ameambiwa ajitayarishe, manake wakati wote huenda akaweza kuitwa katika kile kikosi, na tunajua mambo yake tu litakuwa linaweza kuathiri timu nyingine.
Naam. Naam. Unapozungumzia kuweza kuathirika, kikubwa zaidi katika dimba hili tunaona kwamba angalau idadi fulani ya mashabiki inaweza kubalika viwanjani. Jambo hili labda huenda likaongeza kusambaa kwa virusi, maanake unapoangalia idadi ya mashabiki ambao wanaweza kukubaliwa, UEFA imekubalia idadi kubwa sana ya mashabiki kuingia nyugani.
Nafikiria kwamba kwa wakati mmoja vile virusi vya corona vitakuwa vinaongezeka, lakini ukiangalia ile mikakati ambayo UEFA na FIFA wameweka, nafikiri kwamba hakuna anayeweza kuingia katika zile viwanja kama hajaweza kupeana ile certificate yake ya kuonyesha kwamba hana virusi vya corona.
Naam. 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 Tuachie hilo kando kidogo, tuzamie Steven, tuzamie swala la mechi ya ufunguzi ya Italia dhidi ya Uturuki. Na niliona kwamba kidogo Italia ni baadhi ya timu ambazo wengi wamepigia upato kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba huenda hata wakafika fainali ya dimba hili la Euro. Mechi hiyo katika kipindi cha kwanza mechi iliishia sare ya 0-0, ila kipindi cha pili Italia wakamakinika.
Naam, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ya kusisimua sana. Ukiangalia timu ile ya Uturuki ilikuwa na mechi nzuri pale. Alikadhalika ile timu ya Italia kipindi cha kwanza kikaweza kwenda sare ya nunge nunge, lakini wakati ambapo kipindi cha pili kiliweza kuanza, ile timu ya Italia iliweza kumakinika, ukamwona Insigne akifanya mambo yake pale, na pia striker wa Lazio Ciro Immobile akaweza kufanya mambo yake.
Naam.
Kwa hivyo ni timu ambayo tunaipigia upatu kutamba katika hili dimba, kwa sababu ule kocha wake pia Roberto Mancini pale ni kocha mzuri na tunaipigia tu upatu iweze kutamba.
Naam, katika nafasi yako wewe kama mdadisi, mtanange huo dhidi ya Italia dhidi ya Uturuki, ni baadhi ya timu ambazo unaweza kuzipigia upato kwamba wakatwaa taji hili, manake naangalia tangia mwaka 2018 timu hii haijaweza kupoteza mechi yoyote.
Naam. Na nitaipigia sana timu ya Italia iweze kulitoa lile kombe.
Naam.
Itaweza kutamba hadi mbali sana. Ukiangalia ile safu ya kati pale, wanaye Verratti, wanaye Jorginho pale, ushambuliaji wanaye Insigne, wanaye Ciro Immobile, na usisahau kwamba wanaye goalkeeper number 1 pale wa anayeondoka timu ya AC Milan Donnarumma pale ni kipa mzuri. Kwa hivyo kiukweli tu ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, na endapo watakosa kutamba basi ni balaa tu.
Naam, unapozungumzia balaa naangalia takwimu kwamba mechi hizi zinapigwa katika miji tofauti, uga wa Wembley unatumika Italia vile vile, mataifa tofauti tofauti yanaandaa kipute hichi. Labda katika mzunguko huu labda unaona jambo hili likiwa ni ndio mara ya kwanza, manake mara ya mwisho kuweza kufanyika hivyo nadhani mwaka 1993 kule. Jambo hili huenda likaathiri matokeo, manake ule usafiri.
Sidhani kwamba litakuwa linaathiri matokeo yoyote kwa vyovyote vile.
Naam.
Manake kwa hivyo viwanja mashabiki watakuwa wanaweza kuruhusiwa kuingia kuweza kuzishabikia zile timu zao wanazopenda. Nafikiri kwamba ule uwepo wa mashabiki katika mechi unaongeza ile ladha ya mechi.
Naam. Naam.
Naam.
Tuangazie pia vile vile kikosi cha Gareth Southgate. Huyu ni mkufunzi wa timu ya taifa ya Uingereza na tumeona katika mechi yao ya ufunguzi wameweza kuibuka na ushindi, Raheem Sterling pamoja na Phil Foden wakiweza kushamiri vizuri. Utazungumziaje kinda hao kutoka katika kikosi cha Pep Guardiola?
Ni wachezaji wazuri, mechi yenyewe niliangalia. Kidogo nilishangazwa na wazo la Gareth Southgate kuweza kumwacha Luke Shaw nje, Ben Chilwell kuweza kumwacha nje na akamwanzisha Kieran Trippier pale kama beki shoto.
Naam. Naam. Naam.
Ni jambo ambalo liliweza kuzua rabsha katika mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku waliweza kushinda ile mechi na ni timu ambayo tunatarajia iweze kufanya vizuri, lakini kwa mtazamo wangu nitailinganisha na ile timu ya Tottenham.
Naam.
Manake utapata Tottenham wana kikosi kizuri, wanaye kocha mzuri, lakini kwa zile mechi kubwa kabisa hawajui kuwajibika.
Naam, umezungumzia kuwajibika kwa wachezaji na mechi hiyo, ukimwangalia Harry Kane kidogo ni kana kwamba alisuasua katika mechi hiyo, na fauka ya hiyo pia unamwangalia kocha Gareth Southgate alikosa kumtaja Jesse Lingard kutoka kwenye kikosi hicho, na ni mchezaji ambaye alifanya vizuri sana ndani ya ligi kuu nchini Uingereza.
Na pia kitu kingine ambacho kiliweza kunishangaza ni kwamba aliweza kumwacha Jadon Sancho pale nje.
Naam.
Ni kinda ambaye tunamjua kwa mambo yake pale katika wingi ya kulia. Alikadhalika akiwa katika ile timu ataweza kufanya vizuri, ataweza kuleta zile pasi za hali ya juu katika kwa ule striker ambaye ni Harry Kane.
Naam. Naam.
Hiyo mechi Kane akapotea. Tuweze kusema ilikuwa ni mechi ya kwanza, mechi ya ufunguzi. Tutarajia kwamba hizo mechi zingine atakuwa anafanya vizuri.
Naam, ni kurejeshe nyuma kidogo katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, Manchester City dhidi ya Chelsea. Chelsea waliibuka kidedea, ila Gareth Southgate aliyozungumzia sana Phil Foden pamoja na Mason Mount, na akasema kwamba kukawa na tetesi kwamba iwapo yule mchezaji ambaye ataweza kutoa taji hili la ligi ya mabingwa barani Ulaya angepewa nafasi ya kuweza kuwakilisha taifa la England katika dimba hili la Euro. Lakini tunapata mwisho wa kwisho wote wachezaji wote wamo katika kikosi cha Uingereza na waliweza kuanzishwa mechi yao ya ufunguzi.
Ni wachezaji wazuri. Ukimwangalia Phil Foden na Mason Mount ni wachezaji wazuri. Phil Foden pale akiwa katika ile safu ya katikati, alikadhalika Mason Mount ni wachezaji wazuri tu.
Naam. Naam. Tumzungumzie Christian Eriksen ambaye aliweza kupata jeraha na amekuwa kwenye mitandao pia vile vile akizungumziwa sana kwamba hali yake ya afya ilikuwa ni vipi. Labda jeraha hilo utaweza kulizungumzia vipi? Manake naona hadi kufikia sasa kuna baadhi ya washikadau wana michezo wameweza kutuma kauli yao kwenye mitandao ya kijamii wakimtakia kila laheri. Nilimuona hata Victor Wanyama ambaye ni nahodha timu ya taifa Harambee Stars pia akiwa ametuma kauli yake, manake waliwahi kucheza pamoja katika klabu ya Tottenham Hotspur.
Ani ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa ile timu ya Denmark, manake wajua walipata mshtuko wa moyo kutoka hiyo dakika ambayo waliweza kuumia hadi hiyo mechi ikaenda kuisha, ilikuwa ni walicheza kwa hawakuwa katika ule ubora wao, manake uliona kwamba ndio iliweza kuathiri kwa kiasi kikubwa tu, manake hawakuwa katika ule ubora wao na walikuwa tayari na huzuni.
Naam. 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 Liweza kuathiri wachezaji? Naam. Naam.
Naam.
Na labda ulimwengu wa soka inafasa kujifunza nini kutokana na jeraha hilo la Eriksen?
Ulimwengu wa soka unafaa ujifunze kitu kimoja.
Naam.
Ile hali ya matibabu katika ile timu ya Denmark ilikuwa ni hali ya juu sana, na endapo timu zingine zitaweza kumakinika na kuweza kuwa na hali ya matibabu ya juu kama ilivyokuwa ya Denmark, basi tutaweza kuzuia mambo mengine kama hayo.
Naam. Naam. Naam, labda tukimalizia malizia, kuna baadhi ya mechi ambazo zitakuwa zinaweza kupigwa hii leo na singependa uweze kudondoka kabla ya kunipatia wosia wako kuhusiana na mechi ambazo zitakuwa zinapigwa leo. Unazungumzia Scotland dhidi ya Czech, kisha kuna Poland dhidi ya Slovakia na Uhispania watakuwa wanapiga dhidi ya Uswidi. Ndio baadhi ya mechi ambazo zitakuwa zinapiga leo usiku. Sijui utakuwa unapigia upato timu ipi kuweza kushamiri usiku wa leo?
Katika hiyo mechi ya Scotland na Czech Republic nitaipigia upatu timu ya Scotland kushamiri, maanake wana kikosi kizuri.
Naam. Naam.
Timu ya Poland pia nitaipigia upatu kushamiri pale, na timu ya Uhispania wakicheza na Uswidi nitaipigia Uhispania kutamba.
Naam. Lakini Uhispania kidogo amesutua sana, maanake mkufunzi aliwatema baadhi ya wachezaji kutoka klabu ya Real Madrid kwenye kikosi hicho.
Na ilikuwa ni jambo la kushangaza akiwa amemtema nahodha Sergio Ramos pale, Marco Asensio, Lucas Vazquez.
Naam.
Ilikuwa ni jambo la kushangaza sana, lakini mwisho wa siku ni yeye kocha, ni yeye mwamuzi pale. Wacha tungoje tuone kikosi chenyewe kitafika wapi.
Ukosefu wa Sergio Ramos kama nahodha huenda likaathiri kikosi, wachezaji chipukizi, manake unaangalia huyu ni motisha kubwa sana katika klabu ya Uhispania au timu ya Uhispania katika kuandikisha matokeo mazuri.
Na itakuwa inawadhiri pakubwa, manake kumbuka ukiwa na Sergio Ramos katika ile safu ya ulinzi yako ni itakuwa ni inakuwa ni kama uko na some added advantage.
Naam. Naam.
Naam.
Mwisho kabisa chini ya sekunde 30 nipatie kauli yako ya mwisho kuhusiana na Euro na timu ambayo unaipigia upato kuweza kuibuka na taji hili.
Kibinafsi naipigia timu ya Ubelgiji upatu mkubwa kuweza kutamba katika hili dimba. Kuna timu zingine pia za kuangalia, ukiangalia Ufaransa na Ureno ni timu za kuangalia, lakini kivyangu natamba na Ubelgiji.
Naam, ndio kauli yake Stephen Ngala, anasema kwamba atatamba na Ubelgiji, timu ambayo Thierry Henry pia vile vile yuko kule anazidi kuinoa. Aisee, nashukuru sana Stephen Ngala. Kwetu anasema kwamba kuja kwa wengi ni harusi, ni furaha iliyoje kuwa nawe studioni. Nadhani ukinafasika siku nyingine tena utajaajaa mjengoni.
Naam.
Aisee, nashukuru mtazamaji, tutakwenda madukani, lakini vile vile nakupa fursa ya kipekee kuweza kusema nasi ambapo nimekuuliza nafasi swali kwenye mtandao wa Twitter kwamba je, unapigia upato timu ipi kushamiri katika dimba la Euro? Mtazamaji, unapigia upato timu ipi kuweza kushamiri katika dimba hili la Euro ambalo lilikuwa limetazamiwa na wengi? Zidi kusema nasi kupitia mitandao ya kijamii yetu Makali John 881 Nation, alama ya reli siku zote ni kapu la spoti. Na kwenda madukani, lakini nikirejea nitakuwa nazungumza naye Isaac Simiyu kuhusiana na mechi ambazo zitakuwa zinapigwa usiku wa leo. Usicheze mbali.